Kwa mimi hapa ndo nimerudi, siwezi kwenda tena kwa yule mama. Samani, kuna kifadulo kidogo kinanisumbua, naomba nipige chafya kidogo.
Alafu sikiliza mama. Muonye mtu wako asicheze na jeshi la ulinzi shirikishi.
Sawa, haina shida.
Mtoe kipala ndani.
Sawa afande. Sasa afande, mtu amesha nani mambo yameisha. Sasa unaanza kumlazimisha.
Mahabuba. Ah! Nilikumisi Mahabuba. Ah. Unanichanganya.
Unaweza kwenda.
Sawa.
Afande. Hakikisha huyu mwanamke asisumbue kabisa.
Maisha hiyo.
Samani bosi. Habari za saizi?
Fresh.
Bosi, vipi huko hawajakung'ata kweli?
Msemaje wewe?
Maana kule
Wewe vipi wewe?
Allah! Allah! Allah!
Afande. Habari za mchana.
Salama.
Habari yako afande?
Salama salama.
Afande, mguu wetu tumekuja kumwangalia mtu wetu, tumemletea chakula.
Ndugu yenu?
Ndio.
Mbona kashatolewa zamana na kaondoka?
Inawezekana vipi akawekewa zamana? Mimi mwenyekiti sifahamu na mkewe hafahamu. Maana huyo ndio mtu wake wa karibu.
Kuna mama alikuja hapa na kudai yule ni mtu wake wa karibu. Hivyo basi amemtolea zamana na kuondoka naye.
Basi sawa.
Kuna lingine?
Hapana, tulileta tu chakula hiki. Kama ametolewa basi hamna shida. Haya, kweli. Una hatari wewe mtoto. Chakula kitamu. Wewe ni fundi wa kupika. Kwa hiyo ina maana hiki chakula ulikuwa unampelekea mtu wa mahabusu. Vyakula vitamu kama hivi inabidi tule watu kama sisi. Watu wa mahabusu vyakula vyao ni vya ajabu ajabu. Mlenda, ugali mlenda, makande. Umeona eh? Chakula kitamu unampelekea mtu ambaye eleweke amekutelekeza bwana. Unanipenda? Sema kwamba umezielewa show zangu.
Wewe usinichekeshe mimi.
Na umekataa kula. Sasa hapa anakuambiaje, namaliza kula tunaendelea kunyanduana tena. Sijui kasema oh nimechoka, sijui miguu inatetemeka.
Mimi nashindwa kumuelewa mwanaume. Yaani unajua nilizisha. Yaani kitu kimoja tu chali.
Kwa hiyo kama jogoo. Maana jogoo yeye ni kimoja chali, hawezi kuendelea.
Naitwa Ripota, ukipenda nite, na nimeterekeza ndugu zangu, na nimemwacha mpaka mke.
Bwana niache.
Twende.
Niache.
Twende tukanyanduane kidogo.
Hivyo unajielewa kweli wewe? Hivi wewe si babangu?
Acha upumbavu wako. Babako mimi nimekuzaa na undugu mimi na wewe.
Hivi watu wakitukuta hapa afu unanishikashika kwenye mazingira kama haya, wewe vipi?
Hata tukuta nani wewe usio na wasiwasi, tunazaga mwana kidogo tu, yani nimetaitiwa hapa. Yaani hapa nimechangamka. Nimezidi.
Nisikilize nikwambie, sitaki.
Sikiliza. Hapa hakuna mtu anayetukuta. Mbona nyumba nzima tuko wawili? Yaani tunaenda na kufyonza kidogo tu. Yaani kufyonza kidogo naweka kakichwa tu kanafyonza utamu afu tunatoka. Hakuna mtu anaweza kuona. Kwani
Unachekesha, sitaki sasa, kwani unanilazimisha? Sitaki.
twende tukazaga kidogo.
Niache.
Sasa tatizo nini?
Unanilazimisha, sishakwambia sitaki.
Dakika moja tu, hakuna mtu anayetuona. Wewe unaogopa kitu gani? Hakuna mtu anayetuona. Tunazaga mwana haraka haraka tukimaliza.
Sasa nisikilize. Kidogo tu. Yaani kidogo, yaani ufanye haraka haraka maana mimi nataka tukikuta humu ndani unajua tutaisiwa vibaya.
Sasa nisikilize. Mimi nikienda kule na kufyonza kidogo tu, yani utamu kidogo tu, alafu tunarudi. Hakuna mtu yote anaweza kutuona. Mimi ndo Kipala Ngoto aka sekunde 5. Kwa hiyo mtwende bwana. Nakuja.
Bosi vipi kwema?
Mbona unajichekesha kama Ahmed ametoka kufyonzwa vipi?
Nimekaa pale getini nikaona nyumba imepoa sana, yaani imekuwa baridi. Nikasema ngoja kwanza nikaulizie amani.
Kwema.
Fresh kabisa. Nilikuwa na wasiwasi sije katekwa kama ulivyotekwa siku ile bosi wangu. Si unajua?
Bana, nimekwambia kwema.
Sawa bosi.
Sasa nisikilize, kila kitu kiko fresh, tuweze tukazaga mwana.
Nani? Nani? Nisikilize nikwambie. Tena namshukuru hata wewe mlinzi alivyogonga. Sikutaki. Halafu nisikilize, wewe ni babangu na kuheshimu, na jaribu kujiheshimu. Usipojiheshimu nitakufundisha heshima.
Masambungo. Njoo baba, kumechangamka huku. Njoo. Kumechangamka huku bwana. Vipi bwana?
Salama.
Weka lungu hapo. Fresh lakini. Kumechangamka, ingia ndani.
Ndani. Hamna noma bosi wangu.
Ingia. Ingia tu, sio na wasiwasi, ingia tu. Ingia ndani.
Bosi. Kwani kuna nini? Kwani kuna nini?
Masambungo. Masambungo wewe tunazoeana. Tunazoeana. Sambungo. Tunazoeana. Masambungo. Wewe.
Mama!
Wewe wakuniharibia.
Mshangazi!
Wewe wakuniharibia.
Bosi, bosi.
Wewe wakuniharibia. Masambungo wewe. Wewe wakuniharibia.
Naitwa Ripota, ukipenda nite, na nimeterekeza ndugu zangu, na nimemwacha mpaka mke wangu. Sasa nioneni tu mjinga.
Mama, fanya mpango tutafutie dada wa kazi. Mimi mambo kutoka kazini alafu nimechoka, nipitilize kwenda kupika, siwezi.
Mwanangu, wewe ndio unaongoza kwa uvivu humu ndani. Kwa wiki unapika mara moja tu. Wakulalamika ni dada yako, sio wewe. Buda, hebu nipe ripoti ya dukani.
Mama, mimi nilifanikiwa kufika dukani pale, lakini mambo niliyokutana nayo dukani kidogo ni tofauti. Unajua yule kijana hesabu sasa hivi zinaanza kumpiga chenga kidogo. Kwa hiyo mimi naona tumbadilishe afu tuangalie mtu mwingine wa kumweka.
Ila mama, nilikwambia. Nilikwambia kabisa ukitaka kunielewa. Kijana mwenyewe yule hajasoma. Ona sasa anaitia kampuni hasara. Ndio nini hichi?
Kipenzi changu, Huyu mtoto wako kenge kaniwekea chakula kidogo na nikiangalia hapa siwezi kushiba. Yaani hiki chakula hakiwezi kunichangamsha kabisa. My dear, naomba niongezee chakula. Mpatie kipenzi changu aniongezee chakula kingine hapa.
Buda, hebu leta chakula hicho tumuongezee babako.
Mpatie Mabuba niongezee chakula huko.
Leta chakula tumuongezee babako.
Chakula hicho. Mabuba, ili toto lako ili kenge limenipiga.
Pole babuba wangu.
Na mimi siwezi kukubali, lazima nilipize. Wewe kenge, nitakuja nikutie bisu. Hii nyumba utaiona chungu.
Sasa mama, mambo gani? Tunakula mtu anaanza kuongeongea vitu vya ajabu. Sasa sometimes mzee unatakiwa ujielewe.
Buda, huyo ni baba yako.
Ah.
Kwa nini unapenda kumdokoa dokoa kwenye kula?
Ah.
Mimi sipendi tabia hiyo.
Chakula kinapatikana kwa shida. Sasa mtu akiwa anaongea wakati wa kula inakuwa sio vizuri.
Pole babuba wangu.
Asante.